Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wafanyabiashara nchini wametakiwa kuzingatia taratibu zilizowekwa katika kufanya biashara ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza. Akitoa taarifa ya umma ya mashirikiano baina ya Shirika la Viwango Tanzania TBS na Wakala wa Chakula na Dawa ZFDA, afisa vipodozi ZFDA Mohamed Hassan amesema kufuata taratibu zilizowekwa na taasisi hizo kutarahisisha harakati zao katika biashara.
Hivyo basi, tunatoa wito kwa jumuiya ya wafanyabiashara kutumia fursa hii kufanya biashara kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa na taasisi hizi ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza.
Aidha, ameeleza misingi iliyowekwa ya kufuata wakati wa kusafirisha bidhaa za chakula na vipodozi zinazosimamiwa na ZBS na TBS kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine.
Tunapenda umma wa Watanzania hususan wafanyabiashara wafahamu mambo ya msingi yaliyokubaliwa na taasisi hizi wakati wa kusafirisha bidhaa za chakula na vipodozi zinazosimamiwa na taasisi hizi kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine wa muungano. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Bidhaa za chakula na vipodozi zinazozalishwa nchini. Bidhaa hizo zitaruhusiwa kusafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa muungano kwa kuzingatia usajili au cheti kilichotolewa na taasisi husika. Mfanyabiashara ana wajibu wa kufanya usajili au kuthibitisha ubora na usalama wa bidhaa husika kabla ya kusafirisha na kupata cheti cha usajili au cheti cha ubora ili kuepuka usumbufu wakati wa usafirishaji. Pia mfanyabiashara ana wajibu wa kuwasilisha nakala ya cheti chake halali cha usajili au cheti cha ubora kwa wakaguzi waliopo kwenye vituo vya ukaguzi. Endapo hakutakuwa na uthibitisho wa usajili, taratibu za usajili wakati wa usafirishaji kwa upande mwingine zitafuatwa. Kwa bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora wake na TBS au ZBS zitaruhusiwa kusafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa muungano kwa kuzingatia uwepo wa cheti cha usajili kutoka ZFDA au ripoti ya maabara. Cheti cha usajili kutoka ZFDA, ripoti ya maabara kuhusiana na bidhaa inayosafirishwa. Bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya nchi. Kwa bidhaa zinazotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaruhusiwa kusafirishwa kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine kwa kuzingatia taratibu za kawaida za uingizaji wa bidhaa hizo, yaani ukaguzi na upimaji za taasisi husika. Baada
Mwanasheria wa TBS Eunice Lema amesema mashirikiano baina ya taasisi hizo yamekuja kwa lengo la kusimamia utekelezaji wa masuala ya udhibiti wa usalama wa chakula na vipodozi pamoja na kupunguza changamoto za usafirishaji wa bidhaa hizo.
Shirika la Viwango Tanzania pamoja na ZFDA tumeingia kwenye hati ya mashirikiano kwa lengo la kurahisisha hasa wafanyaji wa biashara kutoka Tanzania bara kwenda Tanzania Zanzibar. Na kupitia hati hii kimsingi mpaka sasa tumeweza kupunguza changamoto mbalimbali za wafanyabiashara ambazo zilikuwa zinaonekana katika usimamizi wa masuala mazima ya usalama na ubora wa chakula na vipodozi. Kwa hiyo tunaendelea kuwataka au kutoa shime kwa wafanyabiashara kuendelea kutumia fursa hii kwa kuhakikisha tu pale kwamba wanapoleta bidhaa zao aidha Tanzania bara ama Tanzania Zanzibar, wanahakikisha wana vyeti halali vya usajili wa bidhaa hizo ili kuepuka usumbufu.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.